Tumeolewa na mwanaume mmoja.
Na nyinyi ni ma sisters?
Yes, that's my elder sister.
I sponsored the wedding. I funded everything.
And not only don't have kids, don't have kids with this man. Yani huyu mwanaume mmoja mwenye bado alitulazimisha tukue na yeye ndo anatukataza bado tusipate watoto, yani hata tusifikirie kupata mtoto na yeye. It doesn't sound normal. We cannot say our mother is a shoulder to lean on for us. That is a Yes, that is a very different circumstances when it comes to that.
You are control. So but sasa nawaambianga mlale naye, but sasa msizae naye, ama pia kulala naye anawakataza?
Kulala na yeye tunalala na yeye, lakini hatufai kuzaa na yeye.
Ni kweli?
Yeah.
Hello hello guys, manze welcome Msafiree guys, kama kawa kama kawaida, mjua kwa tunafaa, mjua kenye tunafanya. Guys manze, mkiniona manze niko na wageni hapa hivi. Kuna fan alinipigia simu akaniambia kuna shida, anataka nimsaidie. So ilikuwa jana niende airport, alikuwa ametoka USA, but sasa akasema sijui amechoka nini tu tutameet leo mchana, si ndio?
Yes.
So na nimefika na nimepata pia kuna mgeni mwingine hapa, though simjui. So ukisema jina yako pia utamuintroduce umjue ni nani, si ndio?
Bila shaka.
Kabisa, si ndio?
Naam.
Haya, poa kwaje?
Niko salama kabisa, wewe uko aje?
Niko poa. Sina neno.
Mimi niko salama. Kwanza kabisa, thank you so much for creating time kukuja kuniona, alafu kwa kushika simu yangu. Sikujua wasanii mnaweza shika simu.
Si tunashikanga. Mimi fan wangu akinipigia simu akiniambia kuna shida, lazima nifike pale nisikie anasemaje. So siwezi kataa.
Ah, nice.
Maybe kama niko busy ndio maana, but sasa kama niko free I have to take your phone.
Na ni kwa sababu ya hiyo niliona how you are good with your work, ndio maana nikakupigia. Sawa sawa. So my name is Tina and this is my sister Lina. Yes.
Oh, mambo?
Poa sana.
Uko fiti?
Niko poa.
Amesema unaitwa?
Lina.
Unaitwa Lina. Wewe ni sister yake?
Elder one, eldest sister.
Oh, so mmetoka naye jana USA?
Tulikam wote jana.
Mnakaa nyinyi wote USA?
We live and stay in the United States together.
Wow, that's nice.
Yes.
So ndo mbona hukuniambia jana nikuje?
Okay, my bad. Pole. Lakini tulikuwa tumefika and then kuchoka, jet lag, it was not easy. Alafu tulikuwa na mizigo mingi, unaona? So kukuita tena nikaa tungekwambia tusaidie kubeba mzigo moja, unaona ingewezekana. Asante sana. Lakini si tuko pamoja.
Tuko pamoja? Pia mimi nimefika, si ndio?
Sasa
So USA kuko aje?
Kuko poa, tunashukuru.
Mnafanya kazi huko?
Yeah, tunang'ang'ana and thanks kwa kukam.
Oh, so nice to meet you guys, mnapendeza, mnakaa vizuri.
Nice meeting you again.
Oh, sawa.
Sasa kukuita hapa hivi si ati nilikuwa nataka kuja kukuona kama nataka kuja kuona kafana ati msanii. Ni kwa sababu niko na tatizo, lakini I'll not want it to prompt it as tatizo kwanza kwa sababu I'm not yet sure. Na ndio maana you are here, si ndio? So my sister and I have a problem and we have a problem with our person. And when I say my person, I mean our husband.
Your person.
Yes, we got married to the same man and right now that man is giving us a headache.
Eti hebu rudia nisikie tena. Eti mumeolewa na?
Tumeolewa na mwanaume mmoja.
Na nyinyi ni ma sisters?
Yes, that's my elder sister.
Eh? Ni ukweli mmeolewa na bwana mmoja?
Yes. One man, two sisters, siblings wenye wanafuatana.
Wewe ndio mkubwa, wewe ndio mdogo?
Yes.
We?
Habari ndio hiyo, lakini usishtuke sana. Lakini iko hivyo. So this man amekuwa akitupatia headache. Lakini hata kabla ya kuanza kutupatia headache, yes, we are married to the same man. Yes, she is my sister. Na the reason as to hata naweza sema anatupatia headache ni kwa sababu hashiki simu zetu na alikuwa anashika simu kitambo. She's my najua unashangaa tumeolewa aje sasa? Yes, we did the same wedding on the same day.
Sasa Sasa hiyo ilifika aje mpaka mkaolewa kwa boma moja na mwanaume mmoja? Ilianza aje mpaka mkafikia hapo?
Sawa sawa. Initially, my sister ndo alitangulia kwenda US. She was good with her grades, akaenda US wa kwanza. Kwenda huko, she managed to secure a job for herself and also kwa pilka pilka za kazi akapata connection and she told me, "Sister, niko na kazi, tafadhali if unaweza kuja." And being a career person, career driven woman, I had to go. But now before going, I had to tell who? My mother. Si ndio? I had to tell my mother. It is very as an, si hata wewe ukienda mahali lazima utaambia watu wenyu.
So uliambia mamako peke pia babako?
No, I told everyone in the family. But specifically mama yangu ndo akasimama hadi akanivuta mkono kando na kila mtu, akaniambia, "Sijakataa uende, lakini ndio uende ni lazima She gave me an ultimatum. Akanambia ndio uende ni lazima uolewe na boyfriend ya huyu. In short, alikuwa they were lovers before. They were great and amazing lovers before.
So huyu mwenye alikuwa boyfriend ya huyu?
Yes. Boyfriend yake huyo ndio sasa ndio mume wetu.
So mamako alikuambia lazima uolewe na boyfriend mwenye ana date sister yako mkubwa?
Yes.
Huyo boyfriend anaishi wapi?
Okay, currently anaishi kwa nyumba yetu. Like as I'm talking now, ako kwa nyumba yenye sisi wawili we built it. Yeah.
From there?
Sasa from there namwambia na I had to beg my mother, but my mother was so strict about it kwa sababu let me not lie, I mean, I'm beautiful. Of course I had somebody. Nilikuwa na mtu mwenye tulikuwa tunapendana naye sana. Lakini my mom made it. She made it her mission. Na akasema you have to get married to the same man that your sister is in love with. Ndio uende. Alikuwa hadi ameficha passport.
Mamako?
Alikuwa amenifichia passport yangu. Utaenda mahali bila passport? Hauwezi enda mahali bila passport. But this is what happened. Akanifichia na akaniambia no, lazima uolewe na the same person. So my sister had to come back to Kenya. Pia akaelezewa, I think she will explain to you if she was good with that or not. But personally I was not good with it. But because I wanted to go, we got married on the same day, on the same altar. Yes.
So wewe ulitoka US?
Yes, nilitoka US.
Alafu from there what happened?
Nikakuja. And mom explained everything to me. What she wanted. Of course she wanted my sister and I to marry the same man. And that's what we did. It was not easy. I know you're going to ask me how this can be. Okay, it was not easy. But for my sister to come with me, she had to agree with that. And because I loved that man, shaipenda mtu. So, because I loved that man, love is crazy. I had to do that. I sponsored the wedding. I funded everything. The gown, gowns, two.
Mbili. Yako na sister yako?
Yes. Me and my sister. For the man, for the bride's maids and groom's maids again. So I did everything. Like, you know how much wedding costs. Siwezi sema niko na pesa sana, no. But I had to do that so that my sister can come there, and because I love that man, you know. For my sister to come there, we had to do that. We did that.
So wewe ndio uligharamia harusi?
Mimi ndo niligharamia kila kitu.
Mbona jamaa kugharamia kitu?
Okay. First of all, I can say this man, he's not that stable. You understand? Yeah. So I had to support him. Na at least I cover up for him.
So nani alikuambia ugharamia harusi?
Oh, my mother. My mother was so like, you are the one who is going to do all this. For you to take your sister, you will do this.
So ulitoka US ukakuja kwanza ni mfanye harusi. Hiyo ndio ilikutoa US?
Not really. I only came from US nikuja nichukue my sister. And this happened. Sasa ndio unaona hapo hivyo ndo naambiwa story yote. Naambiwa vile lazima tuolewe na this man sisi sote. I was shocked. And things happened.
We? So umeolewa na mwanaume mmoja?
As shocking as that may be, yes, that is the truth. Hivyo ndio vile iko. Watoto kutoka tumbo moja wameolewa na mwanaume mmoja.
So mlifosiwa kufanya hivyo?
Yeah, I can say that we were forced to marry the same man.
Na mama yenu?
Na our own mother.
Na baba yenu alisema nini?
He has no say.
We?
It's not even a laughing matter. My mom is ruthless. My mom is ruthless. Like, that woman doesn't have emotions when it comes to whatever she wants. Unanipata? So whatever she says goes. You have to do it. You understand me?
So,
Na ndo understand love is a very yani hata mimi kitu inaitwa mapenzi. Huyu hadi alijilipia mahari. Huyu msichana mrembo alijilipia mahari.
Nani alikuambia ujilipie? Ni mama yako pia?
My mother again.
So mama yenu ndiye anawa control?
Of course, yes. She's the one who is doing all these things.
Hey, na mko na mmejenga wapi?
Okay, we have a house.
Ama huyu jamaa anaishi wapi?
He stays in our house. The man stays in our house. We had a business. He is running it. We build a mansion. That's our own house, me and my sister. And my mother's house again, we built it.
So jamaa mmejenga nyumba?
That man did not contribute anything. I promise, even the boxer he's wearing, that man has not contributed even a dime on that. So nyumba ndio tumejenga, biashara ndio tulifungua. Yes. Hiyo yote tumefanya.
So nyinyi mnaishi wapi nyinyi wote? Kuna nyumba ya bibi mkubwa na bibi mdogo?
Hapana.
Ama hakuna hizo?
Hapana, hakuna.
Mnaishi kwa hiyo nyumba?
Tumejenga hiyo nyumba. It's a very pretty mansion. See, we are going together. You will see. It's a very pretty mansion. It has a lot of rooms. Yes. So ako na room yake, niko na room yangu.
So mkikuja kuvisit Kenya saa zingine mkienda kwa bwana yenu mnaenda nyinyi wote mnakaa kwa hiyo nyumba, kila mtu ako na room yake.
Yes, everyone has their own rooms.
So akikuja kwa room hiyo wakikaa naye kidogo anakuja pia kwako mnakaa kidogo.
As ugly as it may sound, yes.
Hivyo ndio wanga mnafanya?
Of course, yes.
Na mko na watoto?
We don't.
Kwa nini?
Our mother again. Our mother told us never. We should never have kids. Like never. Tujue chenye tutafanya so long as tusiwahi kuwa na kids.
And not only don't have kids, don't have kids with this man. Yani huyu mwanaume mmoja mwenye bado alitulazimisha tukue na yeye ndo anatukataza bado tusipate watoto, yani hata tusifikirie kupata mtoto na yeye. It doesn't sound normal kwa sababu for any normal African parent, okay, though right now we are changing, watu wanataka kids, watu wanataka grandchildren, si ndio? True or false?
Ni kweli.
Watu wanataka grandchildren. Mbona yeye hataki?
So, na nyinyi mnatamani kuwa na watoto?
Let me make it clear. Yes. And also let me say this again. These people were also lovers, si ndio? So dadangu mkubwa kwanza, mbona anakatazwa kupata mtoto na they walipendana? Walipendana na bado na wanapendana, lakini bado mama yetu amesema nisisikie hata neno mtoto inatoka kwa mdomo yako.
So hataki mzee mtoto na huyo jamaa kabisa.
Hapana, hiyo naye amekataa.
Na yeye ndiye aliwaforce muolewe na huyo jamaa.
Yes, na yeye ndo alitulazimisha tuolewe na huyo jamaa. And this same same man ako na audacity hata baada ya sisi kujenga nyumba, kumfungulia biashara, bado ako na audacity ya kutoshika simu. When it started he was good. When we were building that business, taking it from the ground, alikuwa anapiga simu, tulikuwa tunapokea, tulikuwa tunapiga simu, alikuwa anapokea. Saizi when everything is calm, collected, hashiki simu, hashiki simu ya dada yangu, hata message ya ye hatumi, hata message ya kusema tu, unaona hata ile yenye wana thumbs up, hata hiyo thumbs up a thumbs.
So So hiyo ni after mmejenga nyumba, mmefanya mfungo biashara.
Hiyo ni after tumejenga nyumba, tumefungua biashara and the business is thriving. Nataka upate hiyo. Si ati ni biashara yenye tulifungua tu na tukawacha hivyo, ni biashara yenye ina thrive.
Na mama yenu anajua hii story yote?
Our mother knows, yes.
Na amefanya nini?
Yeye ana support.
Oh, anamsupport.
Yeye anamsupport. Hata tukisema mam, huyu mtu ashiki simu, anatafuta tu story ya kucover up. Yani ushaona mama ana support another person's child hata kushinda watoto wake? That is my mother for you. And yani kama hata ni chakula kidogo imebaki, heri apatie huyu mwanaume lakini asitupe sisi. Sasa sielewi.
Mama yenu mmejengea nyumba, si ndio?
Tumejengea mama yetu nyumba, a very beautiful house. A very beautiful house.
Wanaishi na babako huko?
Yeah, they live with my father of course, and other families go visit, but yes, they live with my father.
So na sasa kitu nilikuwa nataka niulize ni hiyo harusi watu wa familia wali attend, watu wa familia wali attend hiyo harusi?
Wengi, shangwe, vigelegele, nderemo zilipigwa.
Eti muolewa na jamaa mmoja.
So unajua familia siku sijui kama walikuwa sawa nayo, but yes, shangwe, vigelegele, nderemo zilikuwa zote, caterers walikuja.
So whatever you are doing nyinyi wawili mnafanya, mama yenu ndiye anawa control.
Yeah.
Mama yetu, our mother.
Na venye mmetoka US hii mliambia nani mmekam?
No one. No one knows that we are here. Ni sisi tu, maybe na wewe, maybe. Lakini hakuna mtu mwingine anajua, ni sisi tu hivyo peke yake. Yeah.
So kenye mmetoka US ni mkuje mjue shida iko wapi?
Yeah, exactly. We want to know mbona huyu mwanaume ashiki simu zetu. Even a simple text. No, yani nothing. So we just want to know what's going on on ground. Unajua ni vizuri pia tujilete sisi wenyewe, at least tujionee rather than tukuwe tunaambiwa unajua ilikuwa hivi, unajua ilikuwa hivi. No, tunataka tukuje sisi wenyewe tujionee, and that's the same reason we called you.
Yes. Kwa sababu pia unajua kulingana na unajua unaweza enda nchi ingine kuja upate nyumba yako iliuzwa, biashara yako iko na new CEO, new owner, unaelewa? So hatuelewi labda hiyo ndio sababu yenye labda ashiki simu zetu, labda nyumba aliuza. Lakini tumekuwa tu hapo hivyo juzi, lakini unajua anything can happen within 72 hours. Even 2 hours is enough for something to happen, si ndio?
So mnakujanga saa zingine Kenya?
Yeah, we do. We do. We usually come. This after building that house tumekuja multiple times. So tunataka tu kujua ni biashara gani inaendelea, and also tungependa pia kujua pia na mama yetu ni mbona anatutreat hivi, why are you supporting this man? Hatujakataa ni your son in law, you can have love for your son in law, but you do not even give us a listening ear. We cannot say our mother is a shoulder to lean on for us. That is Yes, that is a very different circumstances when it comes to that.
You are our control. So but sasa nawaambianga mlale naye, but sasa msizae naye, ama pia kulala naye anawakataza?
Kulala naye tunalala na yeye, lakini hatufai kuzaa na yeye.
Ni kweli?
Yeah, you understand. We can sleep, we can do everything, but No pregnancy.
For him. Na nyinyi mnatamani kupata watu hii?
Of course, we really want. Personally, I don't know of my sister, but personally, I really want a child of my own that I'll call this is my child. You get? But sasa unapata, on other hand, ni difficult. Yeah.
Na so nyinyi mko comfortable kukaa na huyo jamaa? Mkiendelea kwenda mbele kukaa naye mnampenda?
As for me, I used to have that love, but unajua the more time goes, ina fade.
Juu anawakosea.
Anatukosea. Kwanza first alinikosea, akakuja akaeka my younger sister on the same shoe.
But si ulikubali juu mama yako alisema.
Okay, it's okay. I accepted because my mother said, you know, the same way it pinches me is the same way it pinches my sister, like now. You get? So, I feel like he is wasting our time. And for our mother, we don't know. It's much better we go and see things the way they are. Because even if I say anything here, I know nothing. So I have nothing that I can say for now. Not unless tufike huko, at least tuone vitu vile ziko, ndo we can continue from there.
Sawa. So mimi nataka tuende huko mahali mmejenga nyumba, mahali huyu jamaa anaishi ndani. Si ndio? So from there tutachunguza tujue nini inaendelea, si ndio? You can even call your mom pia akuje. Yeah, si ndio? Mmemuuliza mbona anawaforce muolewe na huyu jamaa? Mjaimuuliza vitu kama hizo, si ndio?
Hiyo ndio maswali ambayo hatujaimuuliza. Hiyo maswali nayo hatujaimuuliza. I think we were so focused on going to, or rather, I was so focused on going to US, she was focused on taking me to US. Hiyo ndio maswali yenye hata wewe utakuwa hapo utatusaidia labda kuuliza.
So after kufanya harusi nyinyi wote na huyo jamaa mlipewa hiyo marriage certificate, mlipewa?
Sisi wote tulipewa hiyo marriage certificate.
Mko nayo? Mko na marriage certificate?
Yes, tuko nayo sisi wote.
Hadi picha. Hadi picha naweza hata kutolea picha kwa simu.
Kwenye mlipiga harusi.
Hadi tulisimama hivi sako kwa bako.
Mkamchagua nyinyi wawili masisters. Tumbo moja.
Me, I mean,
tumbo moja. Same mother, same father. Even I used to carry her. She's my younger sister.
Nataka saizi tuende home, then kama huyu jamaa ako kwa nyumba, mko sure ako kwa nyumba, na uzuri mmesema hamkumwambia kama mnakam, pia hamjaambia familia yenu kama mmekuja, si ndio? Yeah, so tutasaidiana tu, nitawasaidia mahali nitaweza, sawa?
Thank you so much.
Mjue ukweli uko wapi, mbona mama yenu pia anasema muolewe na jamaa mmoja. Unaelewa?
Yeah.
Yeah, juu unaona ni kama pia hamko comfortable na hiyo. Alafu anamwambia msizae Mtoto naye, unaelewa?
Ukweli.
Yeah.
Yes.
So
I am not comfortable with that. Na hata juu ya hiyo story umesema yes utatusaidia. Napenda vile unatusaidia. We can even acha sisi tukudrive hadi hapo, si ndio?
So mtanipeleka na gari yenu sasa.
Acha tu tukupeleke na gari yetu.
Sawa, poa.
You can just relax your car for today. Yes.
Haya basi poa, haina neno. So guys, manze make sure umesubscribe, like, comment and share the video. Waje tufike kwa nyumba pale tuone mambo itakuwa namna gani, tujue mbona mama yao wanafanya vitu kama hizi, pia tupate huyu jamaa tumkute tuongee naye. Unajua pia lazima tumuulize tujue kama pia yako comfortable kuoa wasichana wawili na ni masisters, unaelewa? Yeah, pia, but pia yeye alikuwa comfortable. Yeye hana shida yoyote.
Of course.
Mpaka wazazi wake wako sawa?
Of course.
Oh, sawa. So tunaweza enda tu, si ndio?
Sawa.